Zarina Hassan afunguka ama naye ametoa neno kuhusiana na yeye kuonekana bungeni Dodoma kwa siku ya jana katika kikao cha bunge cha 44 ambapo ilikuwa ikijadiliwa bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Japokuwa tulipata habari kwamba aliyempa mwaliko ama aliyemwalika mahali pale bungeni Dodoma ili kushuhudia shughuli mbalimbali za bunge ni mwaliko ulitoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Zari kwa sasa ambapo ameteuliwa kuwa balozi wa hiari wa utalii Tanzania, ama ni balozi wa hiari. Kwa hiyo mwaliko ulitoka kwa waziri huyo, lakini watu bado waliendelea kuzua mjadala na kujadili hili swala na kutaka kuuliza why Zari, ni kwa nini Zarina Hassan aende bungeni wakati kuna Watanzania wengine ambao hawajawahi hata kuona gete la bungeni namna lilivyo. Yeye amekuja tu Bongo siku za hivi karibuni, ama yeye hata hivyo sio Mtanzania, yeye ni Mganda, kwa nini aingie kwenye bunge la Tanzania na ishu nyingine kama hizo. Mambo mengi sana yaliongelewa na hata Mange Kimambi alikuwa ni mmoja ambao walizungumzia kuhusiana na ishu ya Zari kuonekana bungeni, na Mange akaenda mbali zaidi akatuambia kwamba Zari ni mtu ambaye anapenda sana attention, kwa hiyo yeye hakuna chochote ambacho analipwa, unaona? Hakuna chochote ambacho analipwa, yeye ameenda tu pale kwa ajili ya picha, kwa ajili ya makamera. Kama unavyojua ni mtu ambaye anapenda sana umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa Zari amefunguka na hili moja kwa moja tunaweza kuona ni kama majibu, amewajibu wale watu ambao walikuwa na disi sana kwa yeye kuonekana bungeni kwa siku ya jana kwa namna moja ama nyingine, lakini akiwemo Mange Kimambi na wengine wengi waliomzungumzia yeye. Posti ya kwanza aliposti video clip ikimuonyesha anapanda ndege pale airport, anafika kule na shughuli zote za jana alizokuwa anazifanya, yani safari yake ya bungeni kwa ujumla. Then akaandika, balozi wa hiari, Tanzania ni sehemu yangu pia, nikivuta hewa na kukanyaga ardhi yake ndani yangu naona msukumo wa kufanya jambo zaidi. Leo nimepata nafasi yenye thamani kwa kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambapo nilitambulishwa kama balozi wa hiari wa utalii. Ninafurahia kufanya jambo kubwa ninalolipenda kuliona likiniletea matokeo makubwa na kujenga uchumi wa Afrika, na leo niko Tanzania. Asante sana Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, waheshimiwa wabunge wote pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania. Akamalizia kwa kuandika, utalii wetu nembo yetu. Hii ni posti mojawapo aliyoizungumzia kuhusiana na hilo, na kwenye balozi wa hiari aliandika kwa herufi kubwa akionyesha kwamba ni msisitizo. Balozi wa hiari si mtu ambaye anateuliwa ama anafanya nini, ni yeye mwenyewe kwa hiari yake na mapenzi ya Tanzania kwake yeye kuamua kutumika pamoja na Watanzania katika kipengele hiko cha utalii. Kwa hiyo ameona ni vema. Wengine walioteuliwa tunaweza kuona kwamba wanapata posho ama wanaingiza hela kuhusiana na kuwa na mabalozi wa utalii, kwa sababu wanaitangaza nchi kuhusiana na utalii. Tumeona wasanii wengi sana kama kina Ben Pol, kina nani wamechaguliwa kwa mabalozi wa utalii, unaona. Na Zarina Hassan naye ameona aungane na wengine pia katika hiki kitu, ambapo kwa sababu yeye Tanzania ni kama kwake, kama ni hapa alivyoandika kwa namna moja ama nyingine, amesema Tanzania ni sehemu yangu pia, nikivuta hewa na kukanyaga ardhi yake, ndani yangu naona msukumo wa kufanya jambo zaidi. Kwa ni mapenzi yake tu kuamua. Wale ambao walikuwa na mdisi kwamba why Zari anapenda attention, wengine wameenda mbali zaidi, wamesema Watanzania tunamnyenyekea sana Zari, tunamuona keki ama lulu, wakati yeye mwenyewe ni mapenzi yake tu ya kutumika pamoja na Watanzania. Unaona, hakuishia hapo. Kuna posti nyingine aliposti akiwa kwenye picha ya pamoja na Babu Tale ambaye ni mbunge wa kule Morogoro, akaandika, mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi za nguo, nyumba ya kuishi, hata anaweza kubadili muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia yake. Asante Godfather Tale, jambo jana ndio nilipata muda wa kufanya mazungumzo na wewe japo kwa uchache tangu umepewa dhamana ya kuwa mwakilishi wa Wanamorogoro Kusini Mashariki, mbunge. Jambo kubwa lililonipa faraja ni kwamba nimekukuta Godfather Tale, ni yule yule. Hujabadilika, huna maringo. Nimefurahi kuona kuwa bado ni mwenye kutamani maendeleo kwa kila aliyekuzunguka. Endelea na moyo huo huo ili ufanikishe malengo ya watu wako na taifa kwenye mafanikio makubwa.
Akamtagi Babu Tale. Hapa anajaribu kushusha credit ama sifa kwa Babu Tale kwa namna ambavyo alianza kumfahamu na hata ambavyo amechaguliwa ama alibahatika kuwa mbunge wa kule Morogoro, kuwatumikia wananchi wa Morogoro. Bado anasema kwamba amemkuta ni yule yule, hajikwezi afanye nini. Na ndio maana hapa akaanza kusema kwamba mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi za nguo, nyumba ya kuishi, hata anaweza kubadili muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia yake. Anajaribu kutuambia kwamba Babu Tale ni mtu mwenye tabia safi kabisa yenye kupendeza. Sasa ndo hiko bana, na ukiendelea ukiingia kwenye upande wa comments, watu wengi sana wamecomment kwenye hiyo picha ya Babu Tale pamoja na Zari, lakini kwenye posti yake nyingine ile aliyokuwa anasema kwamba yeye ni balozi wa Yale, kwamba Tanzania ni sehemu yake pia, kwa hiyo anajisikia fahari sana akiwemo Tanzania, na ndio maana anapata msukumo wa kufanya mambo mengi zaidi hata kwa habari ya kujitolea. Haikuishia hapo, ukienda kwenye Instagram page ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wamemposti Zari pia. Kuna picha hapa imeandikwa Zari the Boss Lady kutangaza utalii, then ikaandikwa Zarina Hassan the Boss Lady ambaye ni balozi wa hiari wa utalii Tanzania amesema atahakikisha anatumia umaarufu wake na idadi kubwa ya wafuasi alionao kuhamasisha utalii na kutangaza vivutio vya utalii. Hapa akiwa anakabidhiwa kama jarida fulani hivi, nahisi ni mwongozo katika hii hatua ama katika level ambayo yuko nayo sasa hivi. Haikuishia hapo, pia tumemwona yuko katika ofisi na Mheshimiwa Mary Masanja ambaye ni naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Zari the Boss Lady akubali kutangaza utalii. Imeandikwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amesema kitendo cha Zarina Hassan the Boss Lady kukubali kuwa balozi wa hiari wa Tanzania wa utalii Tanzania kitasaidia kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi kupitia umaarufu wake. Kwa unaona pia hata viongozi namna ambavyo wamependa Zari kwa moyo wake wa kujitolea, na hata kuna video clip ambazo zinazunguka zunguka zikimuonyesha naibu spika Tulia Ackson akimtambulisha Zari, na Zari akasimama pale kwa unyenyekevu kabisa baada ya kutambulishwa rasmi kama balozi wa Yale. Ukipita kwenye upande wa comment kutokana na hizo posti ambazo ameziachilia Zari kupitia Instagram page yake, kuna huyu hapa amecomment akasema the boss, the boss, the boss, wenye wivu wa jinyonge. Mwingine akasema uwekee ulinzi mkali sana Mama T. Mwingine akasema kwamba Zari kama Zarina tutajificha wapi sie na show off zetu za maharage ya kupigia za marenji ya kupigia picha, unaona. Mwingine akacomment akasema this is what I am talking to, Zari wewe kiboko, hongera Mama T. Mwingine akasema and that the spirit girl, we love you to the moon and back and always got your back line, no one's business. Mwingine akasema oh my G, hope you know how blessed and loved you are. J, you are an inspiration, keep your head high, we love you so much. Mwingine akacomment akasema kwamba congratulations Zari. Mwingine akasema keep going mama la mama. Mwingine akasema du jamani, Mungu akutangulie dadangu, natamani kuwa mtu mkubwa hapo baadaye kama wewe. Mwingine akasema inatakiwa wewe uwe mama wa taifa. Mwingine akasema Baba T kahusika hivi kuandika hii caption yote kwa yote na kupenda Mama T. Unafahamu hizo caption ama maneno aliyoandika Zarina Hassan, ameandika kwa Kiswahili tena kilichonyooka, na watu wanamfahamu Zari kwamba hanaga Kiswahili kilichonyooka, anachanganya changanya humo na Kiganda na Kisauzi na kiivo yani. Sasa akiona watu wameandika hivi kidogo anapata maswali kwamba ni nani ambaye amemwezesha Zari kuandika hivyo. Mwingine akasema hamia Tanzania, hutaki unaona hadi umekuwa balozi. Mwingine akacomment akasema kwamba well done Zari, wewe ni mfano mzuri wa kuigwa, Mungu akusimamie katika kazi zako. Mwingine akasema thanks Zarina kwa kujitolea kwetu, Mwenyezi Mungu akubariki. Unaona. Mwingine akacomment akasema thank you Zarina, we do appreciate that, utalii wetu nembo yetu. Huyu hapa anasema hamtaki kujitolea kutangaza utalii mpaka Zari aje kujitolea, ndo mnaanza kubweka kama manunu. Tunyooshe Zari, tunyooshe Zari hadi tujute kwa nini tulikutaja, I mean tulikujua, na ishu nyingine kama hizo. Sasa lakini kwenye hiyo posti ambayo pia aliposti picha ya pamoja na yeye na Babu Tale, nimeona comment pia Babu Tale akisema asante sana. Unaona, na hivyo yani akimshukuru Zari. Na Zari pia siku ya jana alipiga picha na viongozi wengi wengi akiwemo Mrisho Gambo na wengine wengi ambao walibahatika kupiga nao picha ya pamoja. Wasanii wengi sana maarufu walikuwepo jana kama Haji Manara, AY, Monalisa, lakini alipata kuzungumzia zaidi ama kumake headline ni Zarina Hassan kwa sababu ni mara yake ya kwanza yeye kuhudhuria bunge hilo, lakini pia watu walikuwa wanapata maswali kwa sababu yeye si Mtanzania, ni Mganda, inakuwaje anakaribishwa na inakuwaje anakuwa balozi kwa mfano yani. Na ndio maana hata Mange alizungumza kwa habari ya kwamba yani mtu anaenda mpaka Dodoma bungeni just for camera time, unaona, alipo kitu chochote na mambo mengine kama hayo. Kumbe ni katika moyo wake tu wa kupenda, kwa sababu anaiona Tanzania ni kama nchi yake. Kwa hiyo hahitaji malipo, hahitaji chochote kila, hahitaji attention yote ya mtu, ila ni yeye mwenyewe tu ameona kabisa kwamba napaswa kuitumikia Tanzania. Umeona, kwa namna moja ama nyingine ameona ngoja nifanye hivi basi kwa ajili ya Tanzania yangu, kwa sababu watoto wangu ni wa Tanzania, mimi pia nimekaa hapa na ishu nyingine kama hizo. Sasa ni kitu gani ambacho kinanifanya nisifanye kitu kwa ajili ya Tanzania? Kwa hiyo amepata msukumo wa kufanya jambo zaidi, kwa sababu Tanzania anasema ni sehemu yake. Akivuta hewa na kukanyaga ardhi yake, ndani yake anaona msukumo wa kufanya kitu. Sasa ndo hivyo, na anasema kabisa hiyo ni nafasi yenye thamani kubwa sana yeye kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anyway, utatoa comment yako kuniambia kwako kutokana na haya aliyoyazungumza. Ni majibu tosha, amezungumza kwa undani zaidi kwamba je, ni kitu gani kilichomfanya aende bungeni na ni kwa nini amekuwa balozi. Ni kama amejibu maswali ya wengi sana. Sasa akili kumkichwa, mtazungumziaje tena kuhusiana na hili? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.